Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kule mitaa ya kwetu Ubungo kuna ardhi imepakana na kanisa kubwa la Kikatoliki, Alkanisa Alkatholikia. Alkatholikia. Pembeni kidogo ya kanisa kuna msikiti mkongwe mkongwe. Mzee mmoja rahimahullah, mimi sijawahi kumuona, lakini alitoa ardhi ile wakfu ya msikiti pakajengwa msikiti. Mzee amebakiwa na kiwanja kikubwa. Watu wa kanisa wakaja wanaomba wauziwe kile kipande cha ardhi ambacho kinatazamana na jengo lao la ibada. Yule mzee akasema, hapana, mimi si wauzii nyinyi na umaskini wangu niliokuwa nao siuzi. Yule mzee akaacha wasia kwa watoto wake kwamba ikitokea nimekufa mimi baba yenu siko radhi hii ardhi mkauzia hao. Allah akamchukua yule mzee rahimahullahu ta'ala. Sehemu ardhi kubwa mashallah. Watu wa kanisa wakawafuata hawa watoto kwamba wauzie, wakataja dau kubwa. Watoto wale mwanzo wakakataa, akawaacha au wakaachwa kwa kitambo fulani, wakarudiwa tena, kurudiwa kwa mara ya pili, wakagawanyika. Watu wasema tuzeni bwana, wengine wasema baba marehemu baba, mnakumbuka marehemu baba bwana, tuzeni bwana. Wakagoma, wengi wakagoma, hapakuuzwa. Wale bwana wakaenda wakatafuta Muislamu, wakamtafuta Muislamu anunue ile ardhi pale. Kaja Muislamu akatengenezwa, Muislamu afika msikitini pale kwanza, wanavyosema walionihadithia, tuko jirani nao sisi pale. Ile bwana kwanza advertise akana pale msikitini, msikiti huu mimi nitavunja huu msikiti, nitavunja mtoe msikiti wa kisasa. Piga kanzu lake, ana simu zake mbili, nyingine zaimba kasida. Atakasema ustazi amekuja huyo, basi niuzieni, alafu msikiti mimi nitavunja, nitajenga msikiti mpya. Watu wasema alhamdulillah, sisi kwa tumevumilia muda mrefu, basi tumuuzie Muislamu mwenzetu milioni ima 200 au 300, sio pungufu ya hapa. Wakauzwa, yule bwana akamalizana kila kitu. Ndani ya wiki mbili watu wa mtaani wanaona viongozi wa kanisa pale wana greda pale, koko vunja vunja huku, vunja vunja huku, wakatakata miti pale na watu wanashangaa, vipi? Watoto marehemu wakapewa taarifa, mbona mmeuzia kanisa? Sio kanisa, tumeuzia Uislamu huku na huku bwana. Wale wakamwambia, nyinyi mlituzia sisi. Hapana. Sasa mna shida gani bwana? Nyinyi si mshauza eh? Sasa mna shida gani? Basi mpaka leo. Na haya yanafanyika kwa kiasi kikubwa. Kuna sehemu Muislamu anagoma goma kuuza, kuwauzia manasara, anatafuta Muislamu, anahakikishiwa bwana kuna milioni 3 hapa. Hizi hapa. Hizi ni zako. Basi anakuja pale Muislamu. Baada ya hapo anakabidhi kwa manasara, kaondoka zake na pesa zake, mjanja, yani mjanja, amejiona mjanja kabisa. Anasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Mjini hapa, nakwambia mjini hapa, mjini shule, shamba kilimo, stars, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Allahu musta'an.